Vizuri ndani ya miaka miwili mitatu, Young Africans tutakuwa nazungumza wana bonge moja la mshambuliaji.
Yaani akiamua kujifunza vizuri Mzize. Haya, tumetoka
Na ukisema akiamua, nadhani Mzize ameshaamua, kwa sababu ukiangalia katika ule msimu uliopita, msimu wake wa kwanza I think, si ndio eh?
ameshaamua.
Yes.
Mpaka sasa hivi msimu huu uliomalizika, unaona kabisa amebadilika. So we expect katika huu msimu unaokuja pengine pawepo na improvement kubwa zaidi, anakuwa ni muuaji katika lango la adui.
Yaani Mzize kwa msimu uliopita ana assist 7 kwenye ligi. Watu hivi nilivyozungumza hizi sifa za Mzize wanahisi kama ni upambaji tu. Lakini watu wajiulize kwenye ligi yetu mara ya mwisho ni mshambuliaji gani wakati alimaliza ligi akiwa na assist 7? Ujue kama hicho kitu hakitokei kwa bahati mbaya. Yaani huwezi kumaliza ligi ukiwa na assist 7 kwa bahati mbaya. Hiyo inatokana na uwezo wa kulink na wenzako, jinsi ambavyo unaweza wewe ukiwa mshambuliaji unaweza ukawafungulia pia nafasi wenzako. Kwa hiyo vitu vyote nilivyovizungumza juu ya Mzize ni kutokana na sifa ambazo naziona uwanjani, na ndio maana numbers zake za assist zimekuwa kubwa sana. Ni nadra sana kumuona mshambuliaji wakati akiwa na assist 7 kwenye ligi peke yake.
Na nani anasema hapa nani Karigo Godson Karigo juu ya mjadala huo wa Mzize anasema muulize Bajabir, Mzize kaja Yanga kutokea wapi? Timu gani? Mchezaji ambaye hata njia aliyopita sio nzuri hivyo, lakini leo amefanya aliyoyafanya, anastahili maua kwa njia aliyopita Mzize.
Mimi kwa washambuliaji watatu waliokuwepo Young Africans, nikiambiwa nibakishe mshambuliaji mmoja peke yake, nitambakisha Clement Mzize.
Wewe
Yanga si wana washambuliaji watatu?
ndio.
Wana Gwede, wana Musonda, wana Clement Mzize. Mimi nitambakisha Clement Mzize, nitamuondoa Gwede, nitamuondoa Kennedy Musonda kwa ajili ya vitu vitatu.
Msonda.
Advantage ya Mzize dhidi ya Gwede, Mzize bado ni kijana. Kwa umri wake una uwezo wa kumtumia zaidi ya miaka 10. Mzize bado ana nguvu, ana kasi, ana spidi. Gwede ana technique tu nzuri ya kufunga, lakini kasi na nguvu kwake zimepungua, na ndio maana hata Gwede alivyokuwa anafunga magoli hapa sana, watu walikuwa wanasema ukiangalia mpira Gwede humuoni sana, lakini unamuona kwenye kufunga tu. Ile haitokani na kawaida, ni kwa ajili ana save sana energy kwenye game yake. Kwa hiyo hataki kusumbuana na watu sana, lakini kwa ajili ana ile tekniki yake ya kufunga ataitumia tu kwenye matukio muhimu. Lakini Mzize
Kwa hiyo ukiwekewa Mzize na Gwede na Musonda.
na Musonda, naondoka na Mzize kwa ajili Mzize anaweza akaninufaisha kwenye option tofauti tofauti. Gwede ukimwambia Gwede twende kwenye mechi ambayo Young Africans watahitaji kutumia counter attack, Gwede hawezi kwa ajili hana speed, hana mbio, hana nguvu kusumbuana na watu.
Ndiyo hana.
Lakini Mzize mwambia twende kwenye counter attack, ana speed, anaweza akafunguka.
Ana spidi.
Kwa hiyo kitu pekee ambacho tunakihitaji kwa sasa kwa Mzize, msimu wake wa kwanza full umemalizika. Msimu wake wa pili tunataka kuona maturity kama mshambuliaji. Tunataka kuona kila kitu ambacho anakifanya kwenye game yake kiwa anakifanya kwa sababu. Sehemu ya kurelease mpira ize release kwa ajili unaweza, ndio maana umemaliza na assist 7 season iliyopita. Sehemu ya kufinish chance, hakuna mshambuliaji ambaye anamalizia kila chance inayodondoka mbele yake, lakini washambuliaji bora duniani huwa wanakuwa na ratio nzuri ya umaliziaji wa nafasi. Kwa hiyo tunahitaji pia kuona ratio nzuri ya umaliziaji wa nafasi kwa Clement Mzize. Kwa hiyo Mzize ile profile yake kama mshambuliaji ana sifa nyingi za kuwa mshambuliaji bora, na kwangu mimi katika washambuliaji wote watatu ambao walikuwa nao Young Africans, nikiambiwa ni baki na mmoja na baki na Mzize.
Haya, na ndio.
Rashidi kutoka Kawe. Rashidi huyu ni shabiki wa Young Africans aka Chidi. Chidi alisikiliza listi ya thank you ambazo Hatim, lakini vile vile kwa mkopo, akasema sijasikia jina la Zawadi Mauya.
Ya Hatim. Ndio.
Unambakishaje Zawadi Mauya Young Africans?
Mauya vipi?
Yeye anauliza.
Inambeba?
Profile yake inamruhusu kubaki,
Kivipi?
kwa sababu kama utahitaji mtu ambaye atakwenda kuongeza nguvu wakati timu itahitaji kuongeza mtu ambaye anaweza kuwa na sifa za kuwa defensive midfielder, ukimtoa Aucho, mchezaji mwingine ambaye anaweza akaicheza role ya defensive midfielder pale Yanga ni Zawadi Mauya.
Hebu tufafanulie. Yaani unasema siku leo Aucho hauna.
Aucho hauna na unataka kuweka balance ya mtu ambaye anaweza kuzuia pale kwenye eneo lile la dimba la chini, basi Zawadi Mauya ndo mtu wako.
Ndio.
Lakini nafikiri Zawadi standard imempita Young Africans, na ndio maana hata kwenye kipindi ambacho Khalid Aucho alikosekana, Gamondi aliamua kwenda na Mudathir Yahya na Mkude kwa ajili kidogo baadhi ya mechi ambazo Zawadi pia amepewa hajaconvince inavyotosha, na kuna baadhi ya mechi Gamondi alishawahi kumtumia Sure Boy kama namba 6, tena single six, alishawahi kumtumia Dickson Job mechi dhidi ya Ihefu alimtumia kama namba 6.
Standard.
Kwa hiyo hata imani ya kocha juu ya Zawadi Mauya ni ndogo sana. Hata kama ana hiyo profile ya kuwa namba 6 mzuri, lakini kama kocha hana imani naye tena na age imeenda, inawezekana Young Africans wakaachana naye kwa ajili hata kipindi ambacho timu inakosa namba 6 Gamondi hakumwamini yeye. Kuna mechi ambazo alimwamini Sure Boy, kuna mechi ambazo alimwamini Dickson Job na kuna mechi ambazo aliamua kumtumia Mudathir Yahya na Mkude, zile mechi mbili za Champions League. Kwa hiyo Zawadi Mauya inawezekana kwa Gamondi anavyofikiria labda akosekane wachezaji wote wa kwenye eneo la kiungo ndo ampange yeye, na hata ikitokea anakosekana wote atamfikiria Dickson Job.
Champions League ya.
Kwa hiyo
Yaani amekuwa sasa hivi sio
Kwa sio chaguo
sio
chaguo la
la pili.
chaguo la Gamondi,
pili.
Yeah, sio chaguo la pili.
Yaani imekuwa labda chaguo la tatu
sio chaguo la pili, ni chaguo la mwisho.
Mpaka la nne.
Hata yani tumia chaguo la mwisho.
mpaka la nne.
Yani Gamondi akikosa wachezaji wote ambao wana uwezo wa kucheza namba 6 ndo atampeleka pale Zawadi Mauya.
Ndio.
Kwa hiyo standard ya Young Africans imekuwa kubwa zaidi ya Zawadi. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kupewa thank you ni vyema
Hatimu una cha kutetea?
Akaendeleza kipaji chake kwingine.
akaendelee mahala pengine yani. Yeah.
Eti Jobu wewe unasemaje kuhusiana na Mauya?
Wewe unasema maana timu yeye amejenga hoja kuhusiana na Mauya.
Hatimu yeye amesema kwamba Mauya abaki.
Na Jobu
Sasa unajua Jobu bwana. Jobu huyu ni mtu ana manage wachezaji.
ni
Wachezaji wengine wakute anaweza
basi katika hili Jobu, ili
Mtoe.
tumwache, tumtoe.
tutoe.
Sema
Ili Jobu wewe kuwa msikilizaji.
kwenye hizi thank you naona kuna mchezaji hajatajwa hapa.
Nani?
Augustine Okrah.
Augustine Okrah apewe muda.
Wanapingana.
Augustine Okrah kwa ajili ya kitu kimoja kwangu mimi.
Ape
Apewe msimu.
Why thank you? Wewe utatuambia why apewe muda.
Why apewe muda?
Okrah kwangu mimi, Okrah ni winga, na kuelekea mwishoni mwa season Young Africans walikuwa na baadhi ya michezo tena mingi sana walikuwa wanatumia mawinga, wachezaji ambao wanatakiwa kutokea pembeni. Na kwenye hizo mechi Gamondi alichokuwa anakifanya alikuwa anamtumia Mzize na Musonda kama mawinga wa timu. Na hali ya kuwa Okrah yupo bench na hali ya kuwa nani huyo yule South Africa Skudu yupo bench. Kwa nini mwalimu alikuwa anafanya vile? Kuna vitu labda alikuwa anataka kutoka kwa hao natural wingers wake walikuwa hawawezi kuvifanya. Kwa hiyo mwalimu akawa anaona bora watumie wale namba 9 wawili kama mawinga kuliko kuwatumia hao natural winger kwenye main position zao. Mimi kitu ambacho naamini ambacho Gamondi huwa anakipenda kutoka kwa wachezaji wake, anapenda wachezaji ambao wenye work rate kubwa. Okrah timu ikiwa na mpira utampenda, ana uwezo mzuri sana kwenye one on one, ana uwezo wa kutengeneza magoli, anaweza kuchangia upatikanaji wa magoli, lakini work rate yake bila mpira, timu ikiwa haina mpira ni ndogo sana. Kwa hiyo mwalimu ameona bora aende na wale washambuliaji wakati kama mawinga kwa ajili work rate yao ipo juu sana. Mzize na Musonda timu ikiwa haina mpira wale wana uwezo wa kubadilika kuwa ma fullback kabisa, lakini Okrah hawezi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo mwalimu hata kwenye nyakati ambazo alihitaji kutumia mawinga bado mwalimu hakuwa na imani ya kumpa nafasi Augustine Okrah. Sasa kama Gamondi ameshaonyesha kwamba kwenye nyakati tofauti tofauti atakuwa anahitaji kutumia mawinga, na mawinga aliokuwepo nao season iliyopita wote hajawa na imani ya kuwatumia mara kwa mara, ni vyema ikafanywa exchange, wakatoka hawa ambao mwalimu hana imani nao, wakaletwa mawinga ambao watakuwa wanaendana na sifa ambazo mwalimu anazitaka. Kwa hiyo mmoja ambaye naamini Young Africans wachezaji ambao wanatakiwa kuachana nao ni mawinga wote wawili, kwa ajili hakuweza hata kupambana na wale namba 9, Okrah pamoja na Skudu. Farid, kwangu mimi Okrah, Skudu, nitamwacha Lomalisa.
Thank you zako ni Okrah, Skudu.
Lomalisa kwa ajili season iliyopita injuries zilimsumbua sana.
Mauya unamweka wapi?
Mauya anamwacha. Mauya anamwacha.
Ana thank you.
Thank you. Lomalisa anamwacha pia kwa ajili ya injuries zilizomsumbua season iliyopita.
Yaani unamwacha thank you au unamwacha abaki?
Namwacha yani, thank you.
Thank you.
Yani ni thank you. Kuacha
Lomalisa, thank you.
Okay.
ni thank you. Kwa kuna Okrah,
Kumwacha.
Kuna Okrah, Zawadi, Skudu,
Skudu, Mauya.
Lomalisa.
Lomalisa kwa ajili ya injury. Nahitaji kwenye position ambazo watakuwa foreigner awe foreigner kweli ambaye anaonyesha kitu. Kama upande wa pili kitu ambacho anakifanya yao, nahitaji pia upande mwingine pia kuwe na fullback ambaye atampa kweli ushindani bwa mdogo yule Kibabage. Kwa hiyo hata kwa upande wa Lomalisa kwa ajili ya injuries zinazomsumbua nahitaji Mtu ambaye atakuwa competitive zaidi yake yeye. Then nitafikiri Gwede mimi nitampa pia thank you.
Na Gwede.
Gwede nitampa thank you.
Sawa. Sasa tutarudi tena kwako. Sasa kaka Kitenge huyu Sande wa Onyama.